Mtazamaji, kama unavyotazama, kuna hizi mvua ambazo zinaendelea kutokana na utabiri wa hali ya hewa. Sasa changamoto ambayo nimekuja kukutana nayo katika mazingira mbalimbali kwenye hii nchi, hasa mikoa hii mikubwa ambayo inakuta mikoa mikubwa na midogo, kulikuwa kuna changamoto ya mageti kuanguka. Yaani hizi geti ambazo wanatengeneza kwa ajili ya ulinzi na usalama wa nyumba, geti zinaanguka. Kwa mfano, unaona hii geti. Geti lilikuwa limepigwa, ni ukuta umefungwa kama unavyoona hivi, unaenda mpaka huko, lakini ukuta huu wote umedondoka. Sasa najiuliza shida inakuwa ni nini, kwamba kwenye mazingira kama haya wanaojenga wanakuwa hawajui kwamba watumie zana gani, vifaa vipi, au hizi kuta zinajengwa chini ya viwango, au ni maeneo ambayo ni korofi ambayo sijui yanatakiwa yajengwe vipi. Sasa nilikuwa na shauri, kabla ya kuanza kujenga, kwa kweli tafuteni mbadala, kwa sababu mtakuwa mnajenga nyumba kwa gharama kubwa sana. Na hii geti, hii ukuta ulikuwa mkubwa sana na mrefu kama unaona sehemu, lakini umedondoka sehemu hii yote, umedondoka chini. Tatizo ni nini? Ni mafundi, tatizo ni vifaa, tatizo ni maeneo korofi? Na kama ni maeneo korofi, inabidi yajengwe katika misingi ipi? Mimi nawachia hilo swali, kwa sababu nimegundua hii, nimeona sehemu nyingi hizi kuta za kulinda, hizi fence zimedondoka sana sana sana, na ni hatari. Zingine zimedondokea ndani, zingine zimedondokea nje kama unavyoona. Kwa hiyo nini kifanyike? Kwa sababu nimeona ni changamoto kubwa, nikaona niwashirikishe. Hehehe. I say.